Hello Tanzania, mi naitwa Ateta Dylan, head is a gentleman studio. Siko peke yangu, niko na mchambuzi bora kabisa Mr. T. Habari yako bwana?
Shwari, sema hapo vipi?
Kukuona ni adhimu sana. Naona siku hizi unanenepa kabisa. Watanzania wanataka kufahamu unaitwa nani, wanakusikia sasa hivi.
Tayari ushanitambulisha. My name is Theophil Mbunda, ni mchambuzi wa masuala ya soka Tanzania.
Yes, ni mchambuzi wa masuala ya soka Tanzania. E bwana, jezi ya Simba ubaya ubwela imekuwa ni habari mpya. Una neno gani la kusema Watanzania wanataka kusikia?
Ni habari mpya toka kwanza imeasisiwa hiyo kampeni ya Ubaya Ubwela. Imekuwa ni kampeni ya nguvu sana, imekuwa ikikusanya mashabiki na kiukweli hilo jina la Ubaya Ubwela limeweza kutrend kwa kiasi kikubwa, na mpaka kufikia leo Simba amezindua jezi ambayo umeitambulisha kama kampeni ya Ubaya Ubwela, na jezi ambayo imeonyesha kweli ni tafsiri halisi kabisa ya neno Ubaya Ubwela. Ni jezi kali sana. Jezi kuanzia ya official kit, kwa maana ile jezi ya kwanza ambayo ni home and away, zote ziko kali, na pamoja na ile jezi ya kati, jezi ile ya blue, ni jezi kali sana. Sijai kupata kuona katika historia ya Simba katika miaka hii ya hivi karibuni. Naweza nikasema Simba wameonyesha ukubwa wao.
Simba wameonyesha ukubwa wao ila washabiki wa soka na wale timu pinzani wanasemaga utopolo, wale chamazi lambalamba wametoa comment kwamba kwenye neno la kati kwenye Sunderland kuna kifupi kimeandikwa Sanda. Wewe kwa uchambuzi wako, kwa nini imekaa Sanda?
Sunderland the only one. Jina linaweza likafupishwa. Mohamed Dewji anaitwa Mo. Unaweza ukajiuliza mbona kwenye jezi ya Simba pale wameandika Mo Kola. Kifupi cha jina kinaga shida. Shida ni jezi ambayo imezinduliwa na ina ubora ule husika. Jezi ni kali. Lakini mengine hayo, Simba Yanga kusifia jezi ya Simba sio kitu rahisi, au timu nyingine kusifia jezi ambayo ni mpinzani wako wa karibu sio kitu rahisi. Kwa hiyo utegemei kusikia Simba Yanga wakisifia jezi ya Simba. Hata Simba Yanga wamekuwa wametoa jezi nzuri sana kwa miaka mingi, lakini haujawahi kusikia hata siku moja wamezisifia. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, sisi tunachukulia ni mambo ya kishabiki.
Ni mambo ya kawaida, tusichukue kishabiki. Lakini jambo kubwa ni kwamba Simba wapo kwenye pre-season, wamejificha kule, wanamtani tarehe 8, pia kabla tarehe 8 tarehe 3 wana hiyo Simba Day. Ubaya ubwela. Hivi slogan siku hizi kwenye soka huwa inaongeza chachu.
Slogan ni kitu kikubwa sana. Ukiweka slogan katika kila kitu ambacho unakifanya, na Simba sio mara ya kwanza. Simba wamekuwa na slogan nyingi, kuna zile duo dai, kuna moja ilisema sijui lupaso nini, sijui zile wa in da. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikichagiza kila kampeni na kila movement ambayo wanaifanya Simba, na sio kwa Simba tu. Hata tumeona kuna timu za Ulaya zinapofikia kwenye hatua ambayo wanaona kabisa hii wanahitaji na wanahitaji mashabiki waweze kuitikia, basi lazima watazindua au watakuwa na slogan. Ukienda Ulaya pale, japokuwa kuna slogan zile ambazo zinabakiaga za asili kama Simba nguvu moja, au kama Yanga wanatumia daima mbele nyuma mwiko. Ukienda Ulaya kule Madrid wanatumia ile ala Hala Madrid na vitu vingine.
Hala Madrid.
Kwa hiyo slogan inaleta chachu, inaleta hamasa na inaleta mwitikio. Kwa hiyo na sio slogan tu, unapokuwa na slogan na watu wakaona mwitikio wa timu ikienda katika mwelekeo chanya, basi wanaamini na ile slogan inaweza ikazaa matunda. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo tusubirie hii Ubaya Ubwela inaweza ikaleta matokeo mazuri katika mechi ambazo zinakuja kwa Simba, hasa hii mechi ya mtani.
Tunaona leo afisa habari Ahmed Ally amemtambulisha tena kwa mara ya pili Alikiba atakuwa ni mtumbuizaji kwenye siku ya Simba Day. Kwako Alikiba ni yuko ni staili mara pili au wangepata burudani nyingine kwa msanii tofauti na Alikiba?
Okay, Alikiba ni kipenzi cha Simba kwa saizi. Toka ametoa nyimbo ile ya Simba, akiimba kuhusiana na Simba, na nyimbo ambayo imekuwa ni nyimbo pendwa kabisa. Hakuna nyimbo ambayo imekuwa ikisikilizwa zaidi inapokuja swala la Simba. Kwa hiyo Alikiba pia nimeona amechukua dili hili la kurusha baadhi ya movement ambazo anazifanya Simba, hasa hii ya ubaya ubwela kwenda kuzindua jezi. Nimeona kama media yake ile ya Crown Media imesimama vizuri, na nimeona kama unavyomjua Mwijaku na yeye ni sehemu ya watu wakubwa pale ndani ya Crown Media. Kwa hilo dili ni lazima liende kwa Alikiba moja kwa moja. Na Alikiba kwenye swala la show kufanya majukwaa ya changamke, kufanya burudani, watu wasahau burudani ya mpira na kuanza kuitupia macho burudani ya muziki ni jambo la kawaida. Alikiba ni mtu ambaye anastahili sana sana. Ukimtoa Diamond anayefuata basi, au ukimtoa Alikiba anayefuata Diamond, au ukimtoa Diamond anayefuata ni Alikiba, wanakuja kina Harmonize na watu wengine. Lakini zaidi sidhani kama Alikiba atakuwa peke yake, atakuwa na crew nyingine, na pia tushuhudie kuwaona wasanii wengine wakitambulishwa, na italeta hamasa zaidi katika Simba Day. Na Simba Day imekuwa ni ina hamasa yenyewe tu bila kumleta msanii wote, kwa sababu ni mashindano, ni tuseme ni bonanza ambalo limekuwa likiwa linaweka taswira mpya kila siku, na ni bonanza ambalo tayari limeshajizolea umaarufu.